Kuwadhihirishia kwamba Diva ni tajiri, Diva ni famous, ameamua kuweka vielelezo katika ukurasa wake wa Instagram ili muweze kuamini kwamba yeye she's young, rich and famous. Sasa ameweka vielelezo gani? Basi endelea kubaki na mimi kwa kuhakikisha una subscribe na like, una share pamoja na kucomment. So it's funny today jamani, yani Diva vitu ambavyo amevifanya for really hata mimi vimeniacha hoi kidogo. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, kwanza kama kawaida ameposti gari yake na kuandika I miss you baby, lakini nafikiri hii ni kutokana kwamba watu tumeshaanza kumuongelea ongelea, mara hana gari hana nini. Sasa anajaribu kutu prove wrong kwa kusema kwamba gari anayo, sasa anatujibu in direct way. Anyway, lakini sasa tukija katika video ambayo inaendelea kuonekana hapo, unaona Diva akiwa ameshikilia vibunda vya pesa. Hii yote ni katika kuhakikisha jamani, niko na cash, mnajua. Japokuwa siku hizi tumezoea kuona kwamba watu wakitumia kadi sana kuliko cash, lakini Diva bwana tunaona ameamua kwenda kuzidraw pesa ili mradi tu kuja kuturingishia na kuja kutuaminisha kwamba she has a lot of money kama hivyo ambavyo mnaweza kuona. Sasa tukiachana tu na hiyo, lakini pia Diva ametuthibitishia kwamba yeye ni famous, yani ni superstar. Yani ukiachana na Diamond basi anayefuata ni yeye, na hii ameithibitisha baada ya kuweza kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram. Alichokiandika hapa, amesema kwamba ukiwa brand bana, mambo ndo kama haya. Yani mtu amedata kusikia sauti ya Diva. No wonder I don't argue nowadays, too big mine jamani. Ameshinda milioni 1. Hapa alikuwa anamtangaza mshindi wa Chota Ushinde Mihela. Hii ni moja kati ya mambo haya ya michezo ya pesa mitandaoni ya Tigo huko. Unatuma sijui namba, unacheza, ukibahatika ndio hivyo, bahati nasibu. Sasa mimi nataka nikusikilizishe kidogo jinsi Diva ambavyo waliweza kuzungumza na huyo mshindi mpaka akaweza kuandika caption hiyo hapo katika ukurasa wake wa Instagram. Okay. So hapa ni katika kipindi uko Usafini, anampigia simu mtu.
Simu ya mshindi inaita.
Aha.
Ah,
Ya, habari yako?
Sawa Diva. Siamini.
How are you?
Kama kabisa.
Marahaba, jambo.
Jambo.
Umefurahi sana kunisikia eh?
Ndio, nilikuwa nasubiri dakika ya 50, naona bado unaendelea kunipostpone.
Wewe ndo mshindi wetu wa Chota Mihela bana.
Ah, asante.
Okay, so huyo ni Diva akimtangaza mshindi ambaye nafikiri mmesikia jinsi alivyokuwa excited huyo msichana kusikia Diva. Unajua kuna watu mpaka leo akikutana ama akiongea na msanii basi hatolala, yani atakuwa anaota kila siku. Je, nimekutana na Diva leo, nimekutana sijui ama let's say mtu amekutana na Diamond Platnumz anaweza hata asioge. Sasa Diva ina maana hapa anatudhihirishia kwamba yeye ni big superstar, kwa hiyo hayuko hapa kwa ajili ya kugombana na watu ambao hawajamfikia level zake. Yaani kwa lugha nyepesi ni kwamba Diva tayari anajiona ameshafika mawinguni kabisa kwa ustali unao sasa hivi, kwa sababu dalili ndo kama hizo zinaonekana kwamba watu wana appreciate, watu wanampenda sana, kama ambavyo unasikia hapo mwanadada amepagawa kabisa kusikia sauti ya Diva. Lakini Diva, hebu turudi katika macho. Haya macho ya Diva jamani. Unajua ukiwa au ndo kwa sababu tayari ameshakuwa star, maana yake unaambiwa ukishakuwa star bwana, nafikiri ndo atakuwa amepewa huo ushauri kwamba wewe sasa hivi ni star, wewe ni brand na nini. Kwa hiyo hebu jitahidi kuishi kistar star, na ndio akaamua kutuwekea macho ya kuku jamani. Kweli tunaona watu wameshazoea, tushazoea kuona watu wakiwa wameweka hizi lenzi za kwenye macho hizi ambazo unabadili mboni ya jicho lako, wengine wanaweka blue, wengine kijani, wengine wanaweka grey. Sasa tunaona Diva ameweka grey, lakini kitu chochote unachokifanya katika swala la urembo, mimi naamini mtu anafanya ili aweze kupendeza, lakini sasa sijajua Diva alitumia kigezo gani kuweza kuchagua grey katika macho yake, ili hali imekuja kumfanya aonekane na awe na muonekano mbaya, alafu hakujali wala nini, ameamua kwenda kujiposti hivyo hivyo. Mimi naamini kama angekuwa amejua kwamba haya macho hayajamtoa vizuri ama hizo mboni hizo lenzi hazijamweka sawa, sidhani kama angeposti, lakini kwa kuwa hajajua basi ameamua kujiposti hivyo hivyo, kitu ambacho pia kimewachanganya watu kuona, oh, sasa huyu inakuwaje hapa, mbona huyu mbona mjanja kabisa, sasa inakuwaje tena, mbona anafanya vitu vya kiwaki? Lakini yote kwa yote Hongera yake bwana Diva, amekuwa superstar, anajitahidi sana kutuaminisha ustar wake, na mnaona ameshaanza kumpigisha hatua pia baby wake ya kuwa superstar zaidi, ambapo tunaona siku ya ni siku ya lini? Siku ya jana aliweza kujiposti akiwa na mabodyguard wake. Yaani kibongobongo hapo ukiwa star ni lazima uwe na mabodyguard. Sasa tunaona mshikaji na yeye pia ameamua kuwa na mabodyguard wake kwa sababu tayari ameshakuwa star, huenda asije kuwa na maadui wakaja wakamshambulia. So ameamua kufanya vitu hivyo ambavyo ameamua kuvifanya mwenyewe Mr. Abdulrazak, kwa sababu anaamini na yeye ameshakuwa star kupitia mke wake, kwa sababu ukikaa na ua lazima unukie, ukikaa karibia na uwaridi. Kwa hivyo Abdulrazak naye amekaa karibia na uwaridi, ameamua kunukia. Sasa mimi sina hakika sana Waislamu, hebu mtuambie vitu anavyovifanya Sheikh Abdulrazak ni sahihi kweli Sheikh kuvifanya ama ni kwa sababu Sheikh kijana, na ndio maana mara nyingi mashehe watu wazima ndio wamekuwa wakionekana kwamba ndio wanakuwa vizuri. Wakiwa bado vijana wanakuwa hawajamaliza ujana, warukeruke kwanza kama hivyo ambavyo Sheikh Abdulrazak anafanya. Na vitendo ambavyo anafanya Abdulrazak nafikiri wote mnavifahamu, vitendo vya kukisi ovyo na Diva hadharani, vitendo vya kumwacha mke wa shehe akitembea kichwa wazi, japokuwa sawa ameshambadilisha dini na Diva amekuwa Muislamu, ameanza kujifunza masuala ya juzu juzu huko nini. Lakini vipi kuhusiana na muonekano wa Diva katika swala zima la dini ya Kiislamu? Juzi Diva aliweza kuzungumzia hilo pia, akasema kwamba yeye amebadili dini, lakini mume wake hamuingilii katika swala lolote kuhusiana na mavazi yake, na anamuacha afanye vile anavyotaka kwa sababu ya career pamoja na brandi, ambapo tunaona kwamba Diva ni mtangazaji huko kwenye tasnia, lazima avae mawigi manini kwa upande wake, japokuwa tunaona kuna watangazaji wengi tu wanavaa ushungi na wanapendeza vizuri tu, lakini Diva ameamua kuchagua huko alikotaka yeye ndiko alikopita. Ameamua kuchagua njia hiyo ya kukaa Uislamu ule wa vuguvugu, yani yupo mguu ndani mguu nje ile. Lakini sasa kwa upande wa utajiri Diva bado bana, bado kidogo, endelea kutuimpress, endelea kutushawishi tuweze kukuamini kwamba wewe ni bonge moja la tajiri, kwa sababu tofauti na hapo sisi tunataka tuone maendeleo. Mimi na usemi wangu nasemaga ni heri ukafanya kitu kwa ajili yako mwenyewe, usifanye kwa ajili ya watu, kwa sababu watu hawawezi kuridhika na unachokifanya. Of course akimuhusu mtu mwingine, lakini haridhiki na unachokifanya, yani hata uwe nani, na akiona mtu una overdo bado hapendi. Yani wewe umeshatajirika, umekuwa tajiri na nini na mahela mengi kama ambavyo Diva anatuaminisha, binadamu atakasirika kama itakuwa ni kweli. Kwa sababu mimi naamini Diva sasa hivi anajaribu tu anatapatapa, lakini hizo hela za hivyo ambazo anatuaminisha kwamba anazo hana. Kwa sababu gani nasema hivi? Ni kwa sababu ya mwenendo mzima wa maisha yake, mpaka anafikia hatua ya kuazima gari kwa duruvani. Jamani, hapo sasa kuna hela gani ambayo tunaweza tukasema Diva anayo? Mimi sina la ziada. Make sure unaendelea kusubscribe, una like, una share, una comment, unabonyeza hiyo alama ya kengele hapo ili uweze kupatiwa notification kila wakati ambao tutakuwa tunakuletea hapa my exclusive, na tukutane tena next time. Bye bye.